Kama taifa Kileo, nini kimefanyika mpaka sasa kukabiliana na uhalifu mtandaoni?
Kwa kweli kama taifa tumepiga hatua kubwa sana. Kwanza kabisa tumeweza kuwa na elimu hii ya uelewa ambayo imefanyika kwa kila mwezi wa 10 tuna ile Safer Internet Day na kadhalika, kuhakikisha kwamba watu wetu wanapata elimu ya uelewa wa masuala ya usalama wa mitandao.
Mm. Mm.
Lakini mbali na hapo tuna sheria zinazokabiliana na changamoto za uhalifu mtandao. Tuna Cyber Crime Act, tuna Data Protection Act na wenzake. Lakini hatukuishia hapo, tuna taasisi zinazosimamia hizo sheria. Na uzuri wa bahati nimehudumia taasisi ya Cyber Crime Unit, tukiwa tuna taasisi mahususi ya kukabiliana na uhalifu mtandao nchini.
Mm.
Kwa hiyo tuna taasisi mahususi vile vile zinazosimamia hizo sheria za uhalifu mtandao. Mbali na hapo, kama nchi tumeimarisha mashirikiano ya ndani na nje kuhakikisha kwamba tunaweza kukabiliana na uhalifu mtandao kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Lakini zaidi ya hapo, tumejitahidi sana kama nchi kuhakikisha kwamba tunapata takwimu sahihi ya changamoto za kihalifu mtandao zinazopatikana kwa ukubwa wake, ili kuja na mipango madhubuti ya kukabiliana na changamoto hizo ambazo ni sugu.
Mm.
Lakini vile vile kama nchi tumejitahidi sana kuhakikisha kwamba watu wetu wanaongezewa uwezo kwa kiwango kikubwa.
Mm.
Tuna mradi mkubwa sana tunaita Digital Tanzania. Wataalamu zaidi ya 500 wamepelekwa sehemu mbalimbali kupewa ujuzi wa kujua mambo tofauti tofauti, mojawapo ni kukabiliana na uhalifu mtandao.
Mhm.
Lakini vile vile kama nchi sasa hivi kuna mikakati madhubuti ya kuhakikisha kwamba tunakuja na sera na utaratibu mzuri wa kulinda critical infrastructure, yani miundombinu muhimu katika taifa. Na hii tunazungumzia mawasiliano na wenzake.
Mm.
Lakini zaidi ya hapo kuna mambo mengine mengi kama nchi tumeyafanya kuhakikisha kwamba sisi kama taifa tunaweza kupunguza kwa kiasi kikubwa hizi changamoto za kihalifu mtandao nchini.
Mhm. Ah, okay. Sawa. Na juzi kati hapa nimeona rafiki yangu na waziri dada yetu Dr. Dorothy Gwajima amekuposti na akakupongeza kuhusiana na issue ya watoto. Nini kilitokea?
Nashukuru. Posti hiyo imetokea hivi karibuni. Kimsingi ni kwamba tuna mradi mkubwa wa kitaifa, na uzuri wa bahati mimi ndo niliwasilisha kwake, akaupokea na kuufanyia kazi.
Mm.
Kwa hiyo tuna mradi mkubwa wa kitaifa tunaita Child Online Protection.
Mm.
Na hii Child Online Protection maana yake tunataka kumlinda mtoto wa Kitanzania wa kuanzia pale anapozaliwa mpaka anapofikisha miaka 18 dhidi ya changamoto zozote za kihalifu mtandao. Kwa sababu kama utakumbuka mwaka 2022 tulifanya tafiti tukaona watoto 67% ya watoto wa Kitanzania wanatumia vifaa vya kielektroniki, wapo kwenye mitandao, na 4% kati yao wamekuwa wakiathirika na changamoto za kihalifu mtandao.
Mm. Mm.
Sasa kulitakiwa kuwa na mikakati mizuri ya kuhakikisha kwamba tunawalinda hawa watoto dhidi ya changamoto za kihalifu mtandao. Na hapa ndio pale tumekuja na mambo makubwa matatu. La kwanza, tumekuwa tukitoa elimu ya uelewa kwa wazazi, walimu, watoto wenyewe kuhakikisha kwamba wanakaa salama mtandaoni. Lakini la pili, mapitio ya sheria kuhakikisha kwamba watoto wanalindwa kwa mujibu wa sheria. Tumeongeza hizo components za Child Online Protection. Na tatu, tunakuja na teknolojia sasa kuhakikisha kwamba maudhui ambayo hayaendani na watoto hayawafikii watoto. Na haya sio maudhui ya kingono peke yake, hata yale maudhui ya kuogopesha, yale maudhui yanaweza akamfanya mtoto akapata msongo wa mawazo, mtoto akageuka kuwa katili, anaona watu wanachinjwa ovyo mitandaoni. Yote hiyo tunataka tuhakikishe kwamba tunakuja na teknolojia itakayodhibiti maudhui yao yasiwafikie watoto. Kwa hiyo hizo ndio jitihada mbalimbali tunazifanya nchini, na bahati nzuri mimi kama mjumbe maalum wa kamati hiyo tumekuwa tukifanya vizuri, ndio maana Mheshimiwa Waziri nashukuru uliona akaamua kunipongeza.
Mhm. Mm. Hongera sana. Na ni hatua gani ambazo sasa inachukiwa au mtu anapaswa kuchukua akiwa ni mhalifu wa mtandao?
Anapokuwa mhanga wa uhalifu mtandao.
Yeah.
Anapokuwa mhanga wa uhalifu mtandao, tunahamasisha watu waripoti haya matukio.
Mm.
Namna ya kuripoti ziko nyingi. Kwanza kwenye social media zenyewe.
Mm.
Kwenye social media kuna mechanism ya kuripoti matukio unapodhalilishwa, unapotukanwa, unapopostiwa vitu vya ovyo, unapo akaunti yako inapochukuliwa na kadhalika, wana taratibu zao za kuripoti.
Mm.
Lakini lingine kuna ile masuala ya watoto, kuna kuripoti kwenye ile namba ya 116.
Mm.
Unapokuwa na changamoto, mtoto wako amepitia changamoto zote za kihalifu mtandao chini ya miaka 18, akapiga namba hiyo anapata msaada wa masaa 24.
Mm.
Lakini nyingine ni ile namba 150 40, ambapo ukituma masuala yale ya utapeli, wale matapeli wote wale, ukituma namba kwenye hiyo 150 40, Taratibu zitafuatwa, watachukuliwa hatua na mambo mengine yatafuata. Lakini nyingine, unaripoti kwenye kituo chochote cha karibu yako cha polisi. Changamoto za uhalifu mtandao kama nilivyosema, kuna kitengo mahususi kinaitwa Cyber Crime Unit ambacho kazi yake ni kudhibiti uhalifu mtandao nchini.
Mm.
Kwa hiyo ukiripoti yale matukio kule, umedhalilishwa mtandaoni, umetapeliwa, umeibiwa, simu yako imeibiwa na kadhalika.
Mm.
Ukiripoti kule uchunguzi utafanyika na hatua zitachukuliwa na yule mhalifu ataweza kuchukuliwa hatua kwa mujibu wa sheria. Kwa hiyo kuna hizo namna nyingi za kuripoti.
Mhm.
Mfano masuala ya taarifa binafsi za kwako, mtu amezitumia vibaya, amekudhalilisha huko, ameweka picha zako ama ametumia picha yako, tunaita identity theft na kadhalika. Kuna tume ya taarifa binafsi ambayo huko ukiripoti vile vile wanaweza wakachukua hatua stahiki na mambo yakakaa sawa.
Mhm.